Vodacom, kazi ni kwako.
Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania ni Mhandisi Suleiman. Taarifa zilianza kusambaa kuanzia saa 5 asubuhi leo kwamba amefariki baada ya akiwa kwenye mazoezi ya kuogelea. Taarifa nyingi zimesambaa zikiwa fupi tu kwa namna hiyo, lakini hatujajua ilikuwaje mpaka akafariki.
Salu ala Muhammad, taratibu taratibu taratibu.
Piteni kabisa kule.
Salu ala Rasul. Vile vile.
Abdallah, Nasir Abdallah Osama.
Haya, huko bas, huko mbele. Kata hivi. Kata. Kata kona. Kata.
Sallu ala Muhammad.
Macho vua viatu vua viatu. Macho macho yake kule pembeni. Ingia ingia sana, ingia. Nasir, subiri wewe, ingia huko mwanzo.
Sallu ala Muhammad.
Dula. Dula fa. Abdallah. Na nani Omar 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 Bahasan. Omar Bahasan. Ingia ingia. Sogea mbele kidogo, sogeza mbele. Sogeza mbele. Yalla ingia. Sogea sana, sogea huko kidogo. Sogea.
Jivuteni huko.
Angalia msishike pembeni, msinini pembeni. Dula nani Nasir, shuka chini kabisa alafu utoe ngazi ndio utanini. Shuka chini kabisa. Ah, haina neno, huyu bado kijana. Subirini, subirini, subirini. Anzeni kufungua mkeka. Fungueni pini, fungua hapo mbele. Farid, fungua mbele hiyo. Mpe jembe. Dula, nikupe jembe hapo. Toa miti hiyo weka pembeni. Osama, toa miti weka pembeni hiyo. Nyuma yako, weka nyuma yako. Weka nyuma yako.
Sallu ala Muhammad.
Naomba niingie hapo.
Lete juu, lete juu hiyo. Hivi hivi juu tu, haina haja kukumuta wala nini. Hivi hivi tu upepo unaingia.
Piga picha ndani, pige picha ndani.
Hatupigi, hatupigi, hatupigi.
Nani, toa hiyo ya juu. Toa ya juu. Hiyo jeneza juu toa. Sio kitambaa hiyo nini basi. Hicho kitambaa kiwepo hapo hapo juu.
Salu ala Muhammad.
Labda teremsheni mguu mmoja chini. Nasir.
Bismillah billah ala maratu rasulillah. Bismillah ala millati rasulillah. Bismillah ala millati rasulillah. Bismillah ala millati rasulillah.
Dula teremsha mguu mmoja chini.
Shuka kabisa dula kama itawezekana. Bismillah billah ala maratu rasulillah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bismillah billah ala maratu rasulillah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Toa jeneza nje.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bismillah.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Msipepee sana. Haina haja, upepo unaingia, haina haja. Mchanga mkipepea hivi mchanga unaingia ndani. Bismillah billah ala maratu rasulillah.
Sallallahu alayhi wasallam. Fatiha. Hasa ndugu zanguni, ndugu, marafiki, wazee wangu na jamaa, tuliyekuwa na kaka yetu huyu na ndugu yetu huyu Suleimani kwa muda wote, kwa miaka yote hiyo, leo alhamdulillah tumemhitimisha na hapa ndipo alipofikia. Sasa basi, nimeambiwa nifahamishe jambo dogo kabla ya kutoa shukurani za mwisho, kwamba kaka yetu huyu alitoka leo asubuhi mapema kama kaida yake anavyotoka kwenda katika shughuli zake na kwenda katika mazoezi. Amefika, amepitia katika klabu ya kuogelea Tanganyika Swimming Club, ameogelea, amekwenda kuogelea kama kawaida yake. Waniomtambua wanajua kama ni muogeleaji mzuri sana, lakini ahadi haina ubora, haina uzuri katika jambo nalolifahamu. Baada ya kuogelea kule, alipokuwa mule baharini, ghafla ikamjia hali ya kuishiwa na nguvu, si jambo lingine lolote. Ametoka asubuhi mwenyewe, ameendesha gari mwenyewe, amefika baharini, ameingia baharini mwenyewe, na watu waliokuwa naye karibu wamemshuhudilia jua hilo. Baada ya kuishiwa na nguvu, ametamka, amesema kwamba nisaidie yule mtu aliyekuwa naye karibu, yule bwana yuko hapa, tulikuwa naye, tuko naye toka wakati huo mpaka sasa hivi. Na baada ya hapo kuona yeye anazidiwa nguvu na ule kuishwa nguvu kwa marehemu huyu, akaomba msaada kwa wengine ambao nao walikwenda kumsaidia, lakini baada ya kufika juu baharini ikaonekana kwamba tayari mtu ambaye anafahamu tena. Kwa hiyo mauti amemkuta baina ya Tanganyika Club na kufika Aga Khan hospitali, ambapo alifika akiwa tayari ameshakata roho. Kwamba haya mauti sisi lazima tutapata sababu. Hakuna jambo lote, lazima tutapata sababu hata ndogo, lakini si kwa kuzama, si kwa kuliwa, si kwa kufanywa jambo lingine lolote. Hii ndiyo habari fupi ya kifo cha marehemu kilivyotokea, wallahi cha kushtua, na kila aliyesimama, kila aliyesema, kila aliyefika anaona kwamba ameshtuka na habari hizo. Ni kweli hata sisi wenyewe tumeshtuka, tumepata habari, tumefika na hapa ndio tulipomfikisha. Ndugu zanguni, na kuombeni, familia inatoa shukurani za hali ya juu kabisa. Kwa kweli si jambo jepesi kwa muda huu wa asubuhi kufika na kufikwa na msiba huu na ummati huu uliokusanyika hapa na sehemu mbalimbali, na habari zilizokusha kwenda sehemu mbalimbali katika ulimwengu, na walioleta habari kwamba hawakuweza kufika. Tunachokuombeni kwamba mupeleke habari zake uzuri wake kwa wale ambao hawakufika hapa, kwamba nao pia tumepokea ule uwasilishaji wao wa kwa hali zozote katika msiba huu, na tunatoa shukurani nyingi sana. Na tunasema kwa amri ya wazee wetu nyumbani wametufahamisha kwamba tutamuombea dua kaka yetu huyu kesho katika msikiti wa Maamur baada ya sala ya Isha. Tutakuwa pale, tutafanya hitima yake baada ya sala ya Isha. Kwa hiyo wale ambao hawakubahatika kufika katika msiba huu hapa, katika kumshindikiza hapa, vile vile wanaweza kufika katika msikiti wa Maamur kesho baada ya sala ya Isha. Baada ya sala ya Isha maana yake ni saa 2:15. Basi baada ya hapo insha Allah mengine tena yatakuwa ni mambo ya kifamilia na tutakwenda kuyashughulikia kifamilia.
Asanteni na jazakumullahu kheri. Sisi hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu atawalipa aliyokuwa bora na zaidi, halo ni uongofu wa viumbe wote hapa duniani insha Allah. Asantum mashkurin majurin. Asanteni, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Godwin Vartalala. Kwanza tulipofika pale kwenye club, marehemu alikuwa anafanya mazoezi ya kuruka kamba, na kwa sababu mimi nilichelewa kuja, nilianza kutembea pale kwenye nani, kwa anafanya walking pale kwenye club. Baada ya muda kidogo, wanachama wenzetu wakasema kwamba tuende sasa kwenye swimming. Wao wakatangulia, alafu mimi nikafuata nyuma. Baadaye tukaogelea, nikawapita mimi, nikaenda nikazunguka ile boya la nani greenhouse. Kazunguka mara mbili, alafu nikaanza kurudi. Nao au wenzangu nao wakaja wakazunguka. Kwanza tukafanya sala. Baada ya kuzunguka tukafanya sala, baada ya kumaliza sala tukaondoka sasa kurudi. Sasa wakati unaelekea kule kwenye offshore, huyo marehemu akaniita akaniambia, naomba uje nikushike bega kwa sababu naona nguvu zinaniishia. Basi nikaenda, akawa anishika bega la kulia, nikaanza kuogelea na yeye. Nikaogelea na yeye mpaka nikachoka kidogo, nikamwambia tusubiri kidogo tupumzike. Tukapumzika. Baada ya kupumzika tukaanza tena kuogelea, lakini alikuwa anakohoa. Kaenda nikamwambia nibadilishie bega la pili la kushoto. Sasa kwa hiyo wakati alikuwa akinishika bega la kushoto, na mimi nikamshika mkono kwa kumsupport zaidi. Tukaendelea. Hasa yeye huwa na style yake ya kuogelea ya kuzama kuangalia chini. Okay? Hasa kwa hiyo alivyokuwa anaogelea kwa huo mtindo, nikajua tu ni ile style yake. Lakini nimeendelea hivyo, nikaona hasa mbona hanyanyui kichwa tena. Basi nikajaribu kujitahidi ili niwasogelee wale wenzangu ambao walikuwa huko karibu na nani na seashore. Sasa kuona kwamba hali ilikuwa sio nzuri sana, nikaanza kumuita bwana mmoja anaitwa Bahadela, nikamwambia amuite mwenzetu mmoja anaitwa Bacho. Sasa Bahadela hakumuita Bacho, isipokuwa aliita wale wavuvi, akamwambia waje watusaidie. Hao wavuvi wakaja wakaleta dau, tukawa tumempakia kwenye dau, tukamweka pembeni, tukajaribu kumtapisha maji. Lakini povu lilikuwa linamtoka mdomoni, wakasema kwamba huyu bado hajaathirika na maji, kwa hiyo tumrush hospitali.
Ilikuwa muda gani huo?
Na ilikuwa kwenye kama kwenye saa 1 kasoro.
Asubuhi.
Basi tukamchukua tukampeleka Aga Khan Hospital, tukawakabidhi pale kwa madaktari. Basi tukaambiwa tusubiri kule nje. Nao wakaanza kumsaidia, akaanza kufanyia hiyo first aid. Lakini baadaye alikuja daktari ndio akaanza kutuhoji kwamba kwanza ilichukua muda gani. Lakini at least muda ulikuwa haupungui dakika 20, maana tangu alivyoniita mpaka tulivyokuja kumtoa at least dakika 20 zilikuwa zimepita. Lakini sio dakika 20 baada ya kukata roho, maana alikuja kukata roho kwa karibu tunasogelea kule kwenye offshore.
Labda kabla hamjaingia majini, alishakueleza kama ana tatizo lolote?
Well, hajanieleza mimi, lakini aliwaeleza wenzangu fulani, huyu akina Bacho ambao ndio company yetu ya kuogelea, ambia kwamba leo najisikia vibaya lakini nitaogelea tu.
Okay. Na hii taratibu ya kuogelea ni kila siku au huwa ina?
Well, kila siku yani maana yake si tunaenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo kila siku tunaogelea.
Okay, ni mazoezi.
Alafu yeye alikuwa ni kati ya waogeleaji wazuri.
Imekupa hofu yoyote kwa tukio hili?
Well, ni hofu tu wa kupotelewa na rafiki. Maana yake alikuwa ni rafiki yetu, ni rafiki tena wa karibu sana.
Okay, tangu umeanza kuogelea, hili ni tukio lako la ngapi kulishuhudia?
Ila kwanza, well, nitaendelea kuogelea isipokuwa kitu kimoja ambacho nimeona mimi, mtu kama unafanya mazoezi kwa siku zote, ukija kwa happen kwamba umesimama kwa muda mrefu, unatakiwa uanze mazoezi kama mtu anayeanza kwa upya. At least ili ugain momentum, usiingie kwenye mazoezi kama mtu ambaye uko kwenye mazoezi kila wakati.
Okay.
Kwani marehemu alisimama kufanya mazoezi?
Alisimama kwa muda mrefu.
Kama
At least maana kuanzia March mwaka jana mpaka wiki iliyopita ndio akaja kuanza kuogelea.
Na kufanya mazoezi ya kuruka kamba.
Kwa inawezekana pia kutokufanya mazoezi ya kuogelea kwa muda mrefu imekuwa sababu
Kwanza yeye amegain weight, unasikia? Sasa baada ya kugain weight akaja akafanya mazoezi kama vile mtu ambaye anaendelea kila siku na mazoezi.